Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy, na leo nataka nikufundishe jambo la maana kwamba usipokuwa makini unaweza uwe ni mfalme lakini utembee kwa miguu, lakini watumwa wapande farasi. Ulishawahi kuona ni mtu wa Mungu ambaye ni mtoto wa mfalme, ambaye na wewe ni mfalme, lakini unaishi maisha magumu, ni maskini, hufai, unashambuliwa na magonjwa, lakini wale watumwa ambao hawajamjua bado Kristu, watu wa dunia, wao ndo matajiri, wao ndo wamefanikiwa, wana afya njema. Kwa lazima ifikie hatua usikubali, ni haki yako, wewe ni mfalme, yafaa upande farasi, alafu unashangaa sasa wewe mfalme unatembea kwa miguu, unaumwa, unateseka, unakosa uzao, unakosa mafanikio, alafu wale watu ambao hawajamjua Mungu wao ndo wanaostawi, wanaofanikiwa. Hapo jua kuna tatizo. Nataka nikusomee kitabu cha Mhubiri sura ya 10 kuanzia mstari wa 7 mpaka wa 9, ndipo utakapojua siri na nini ufanye ili maisha yako yasibaki kama yalivyokuwa. Mhubiri sura ya 10 mstari wa 7 mpaka wa 9, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Mimi nimeona watumwa wamepanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa. Unaona, mwenye kuchimba shimo atatumbukia ndani yake, na yeye abomoe boma nyoka atamuua. Lakini mstari wa 9 anakwambiaje? Mwenye kuchonga mawe ataumizwa kwayo, naye apasuaye miti huona hatari katika hiyo. Kwa hiyo ni nini sasa? Kwa nini watumwa wanapanda farasi alafu wafalme wanatembea kwa miguu? Kwa nini watu wa Mungu wanatembea kwa miguu lakini watu wa dunia wamepanda farasi? Kwa nini watu wa Mungu ni maskini lakini watu wa dunia ni matajiri? Lazima jua hapo kuna makosa yanaendelea. Ni makosa gani hapo? Anakwambiaje? Anayechimba shimo atatumbukia nayo na nyoka atamuua. Sasa inawezekana wewe ni mtu wa Mungu lakini umechimba shimo kwa kufanyaje? Kwanza kwa kuwawazia watu mabaya, kuwatendea watu mabaya, hujitoi muda mwingine kwa watoto yatima na wajane. Muda mwingine inafikia hatua hata kuomba inakuwa ni changamoto, hata kumshukuru Mungu inakuwa ni changamoto. Sasa hapo ni kama unachimba shimo alafu unatumbukia, alafu unang'atwa na nyoka. Lakini pia anakwambiaje kwamba mwenye kuchonga mawe ataumizwa. Unachongaje mawe? Ina maana unachonga mawe kwa kuacha njia ya Mungu. Unachonga mawe kwa kupambana na watu wa dunia kwa jinsi ya mwili. Unachonga mawe kwa kutojishughulisha kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye huduma. Unategemea kwamba wenda utaamka mtajiri, lakini watu wa dunia wao wanapambana, wanapiga kazi, wanajitihada, wanajuhudi. Wewe umekarisha tu mikono, hauna kitu cha kufanya, unabaki kulaumu Mungu wangu, Mungu wangu. Sasa unapotengeneza hizo lawama, ina maana Mungu atatuma nyoka ili wakung'ate. Ndio maana wana wa Israeli walipokuwa wakielekea kwenye nchi ya ahadi ya Kanaani, wakaanza kumnungunikia Mungu njiani, akawatumia nyoka wa moto wakawala. Walivyowala, baadaye walivyojirudi wakaacha lawama, ndio Mungu akatengeneza nyoka ya shaba wakaanza kupona. Kwa na wewe yawezekana haupati matokeo, unanungunika sana, unamlaumu Mungu sana, unahangaika sana, Unafikia hatua unaanza kumkufuru Mungu. Sasa Mungu akiona hayo atakuadhibu kwa kufanya watumwa watu wa dunia wao wapande farasi, alafu wewe mtu wa Mungu ambaye ni mfalme utembee kwa miguu. Usikubali kutembea kwa miguu na wakati Mungu amekupa neema, itumie neema, mshukuru, pambana, fanya kazi, jitume na kupa uhakika hakuna yeyote duniani wa kuweza kuchezea, kwa sababu baraka za Mungu hutajirisha wala hazichangamani na huzuni. Lakini Mungu anakuambia je, baraka za Mungu ndio kila kitu, anakupa nguvu na wewe nakupa uhakika leo ukiacha kutomnungunikia Mungu na kuanza kumwamini yeye na kumtukuza yeye na kufanya kazi, utazidiwa na utajiri na mafanikio ndani ya muda mfupi. Naitwa Apostle Johannes John. Asante sana, be a shining star. Thank you for watching.